Jamii ipo kwenye wimbi la watu ambao hawapendi kujifunza. Sasa that's why kizazi cha wajinga kimekuwa ni kikubwa sana. Kimekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Sijatukana. Ila tuna jamii ya watu ambao hawapendi kujifunza. Hata inapokuja kutokea swala la kuzungumza, unakutana na watu ambao wanapenda sana kuzungumza lakini hawana content. Yaani hawana maarifa au ufahamu wa kile ambacho wanakuwa wanakizungumza. Kwa wanazungumza tu kwa sababu inatakiwa wazungumze, lakini hawazungumzi kwa sababu wanajua. Bahati mbaya sana watu ambao wanapaswa kuzungumza mara nyingine wanakaa kimya. Yaani wanakaa tu kimya lakini wanajua. Ila kizazi cha watu ambao hawana content, hawana maarifa, kizazi cha watu wasiojifunza ndio kinapenda sana, sana kuzungumza. That's why unakuta wakati fulani mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaojua hawajaamua kuzungumza, ila wasiojua wameamua kuzungumza. Sasa mimi na appreciate sana, lakini vile vile na encourage watu ambao wanajifunza vitu vipya kila siku waendelee kujifunza, kwa sababu it's very powerful. It's very powerful. Kwa nini? Kwa sababu hao watu they are updating their mind. It's like unaona, tunasema tuna update sim. Ni kama vile unakuta kuna app ina update, una update. Kwa sababu kwa nini una update? Ni kwa sababu kuna kuwa na vitu ambavyo vimekuwa invented vipya kwenye ile app, au kuna vitu vimeingizwa vipya, au kuna mabadiliko mapya yamefanyika kwenye ile app. Kwa hiyo inatakiwa ui-update. Uki-update, kwa hiyo inakuletea vile vitu ambavyo ni current, vimepokea mabadiliko ya muda huo. Sasa unapojifunza unapata nafasi pia ya kujua la kumbe nilichojifunza juzi it's no longer useful. Kumbe nilichojifunza mwaka jana it's no longer useful. Okay, kumbe ninachojifunza leo it's more useful. Kwa sababu gani? Inatokea wakati tupo kwenye ulimwengu ambao unabadilika kila siku, ulimwengu ambao unapokea mabadiliko kila kunapokucha, ulimwengu ambao taarifa ambao tuliipokea jana inawezekana leo isiwe useful tena. Inawezekana ilikuwa ni helpful jana lakini si helpful na leo. Kwa hiyo unayejifunza kila siku, wewe una bahati sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo kwenye nafasi kubwa ya kujua kipi ambacho hupaswi kuendelea kufanya na kipi ambacho unapaswa kuendelea kufanya. Ni kama saizi tupo kwenye jamii ambayo ni ya mitandao, lakini vile vile teknolojia imekuwa sana na watu wapo kwenye teknolojia. Unakutana na watu saizi wanawekeza kwenye cryptocurrency, unakutana na watu ambao wanawekeza kwenye government bonds, unakutana na watu ambao wanawekeza pesa zao ili zizalishe. Lakini hapo juzi au zamani hapo watu walikuwa wanawekeza kwenye vibubu. Mtu anaweka pesa yake kwenye kibubu, inakaa mwaka, finally anakuja kukuta imeliwa na panya. Sasa inakuwa ni utaratibu wa hovyo. Au anaweka kwenye kibubu, baadaye anakuja kukuta la kumbe zimeoza, yani zilikuwa na unyevunyevu, pengine zimepata kuoza. Kwa hizo system hazipo tena. Yani hata kama zipo lakini hazi entertained sana. Yani watu hawazishadadii sana, kwa sababu saizi tupo kwenye ulimwengu ambao unaweza ukawekeza pesa yako na ikaweza kuzalisha zaidi na ukaja ukaipata pesa yako kwa kiwango ambacho kimeongezeka, si kile kile kama mtu anayeweka kwenye kibubu. Kwa hiyo naendelea kukusisitiza, endelea kujifunza, endelea kuhudhuria seminars, hudhuria seminar, lipia seminars, nenda usome vitabu, soma sana vitabu vya personal development. As long as kitabu kinaenda kufanya wewe kuwa bora, kisome hicho kitabu, kwa sababu maarifa mengi hapo kwenye vitabu, na kwa sababu watu wengi ni wavivu kusoma vitabu, basi maarifa yamekuweko kwa watu wachache. Na bahati mbaya sana hawa watu wachache ndio ambao wanawauzia wengine. Kwa sababu gani? Unajua watu wengine wanatengeneza pesa sio kwa sababu ni kwamba they are more talented, lakini kwa sababu wanajifunza zaidi yako wewe. Kwenye hii dunia ya sasa, mtu ambaye ana maarifa makubwa kuzidi mtu mwingine ndiye ambaye anaweza akawa ni potential zaidi. Let's say mimi najua kitu kukuzidi wewe, kumbe naweza nikachukua hiki kitu nikakuuzia. Nikakuuzia kwa maana ipi? Nakupa maarifa. Kwa hiyo unataka ulipie ili unanipa pesa yako, mimi nakupa maarifa, na hatimaye unapata hayo maarifa. Lakini kimsingi ungeweza kujifunza kivyako. Lakini kama hauwezi, basi tafuta mentor, tafuta mtu ambaye anaweza kukufundisha, lipia pesa, jifunze. Maarifa unayoyajua jana sio unayoyajua leo. Ha? Ulichojifunza juzi sio lazima kiwe useful leo.
Ulichojifunza juzi inawezekana kisiwe tena na utumizi siku ya leo. Kwa hiyo jifunze mambo mapya. Subscribe our account ili uendelee kupata maarifa mapya. Endelea kujifunza kila kunapokucha. Wewe ni better version. Strive to be the better version of yourself. Subscribe channel yetu Frati Lupembe ili uendelee kupata videos nyingi zaidi. God bless you.